Halmashauri imechukua hatua hiyo baada ya kuona mwalimu huyo hana stahiki anazodai kwa kuwa alishalipwa na kupelekwa kwao Ukerewe. Inadaiwa kuwa halmashauri ilitafuta msaada kwa polisi, ambapo Mumwi alihojiwa na kutakiwa kuondoka darasani. Alihamisha vitu vyake katika nyumba aliyokuwa anaishi zamani ambayo imebomoka upande.
Imefika muda wa saa 5 6 hivi usiku, nasikia tu mlio katika nyumba hii. Sasa sijui alikuwa akihamisha vitu, akifungasha vitu. Ndio baadaye asubuhi amekuja kutusalimia, bwana, mimi habari iliyopo ni kwamba nimekubaliwa sasa hivi ili niweze kurudi katika maeneo niko kwa nataka waweze kunirejesha. Kwa hiyo nimekubali wanipa gari. Kwa hiyo na mimi hakuna haja nisiweze kutoka madarasani.
Walimu na diwani wa kata ya Nyanguku Elia Ngole ameshukuru kuweza kupata msaada kutatuliwa tatizo hilo walilokuwa nalo kwa muda mrefu.
Sasa watoto watasoma kwa uhuru kwa sababu tulikuwa tunatumia darasa moja, madarasa mawili yanaingia. Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi wote darasa la nne watabaki kama la nne, la tatu watakuwa la tatu. Ili chumba kilichopatikana kinatumika kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili.
Kuliona hili kwa sababu hili lilikuwa ni kama ni janga, yaani lishaonyesha kwamba sasa kama serikali ilishaenda likizo miaka 12 mwalimu amelikalia darasani.
Walimu wametakiwa kuhakikisha Mumwi harejei tena darasani.
Hatutegemei tena kurudi, arudi, sio? Kuna uongozi wa kijiji. Ndio. Kuna utaarifu anatoka. Si kuna mgambo hapo? Uongozi wa kijiji kata, si ndio? Hey. Kabla ya kutarifu si kule wilayani, wewe taarifu uongozi wa kijiji. Sawa? Hey. Kwa hiyo waze kusoma kama kawaida, sawa?
Khali Shabani ni katibu idara ya utumishi wa walimu TSD. Amesema Mumwi hajafanyiwa hujuma kama anavyosema, bali alifukuzwa kulingana na kosa na taratibu zilifuatwa, na alipewa haki ya kujieleza na shauri lake kwenda mamlaka ya juu na kufukuzwa kazi.
Swala la kurudishwa kazini, alirudishwa kazini na mamlaka ambayo haikuwa mamlaka sahihi. Mamlaka iliyomfukuza kazi ilikuwa ni idara ya utumishi wa walimu ambayo ni TSD. Sasa mamlaka iliyokuja kumrudisha kazini ilikuwa ni mamlaka nyingine, na maelekezo yalitolewa na mamlaka za juu kwamba mwalimu yule kutokana na kosa alilofanya la kukiuka maadili ya utendaji kazi asiweze kurudishwa kazini, na aliandikiwa barua ya kufukuzwa kazi kabisa moja kwa moja.
Akizungumza kwa njia ya simu, Mumwi amesema ameondoka katika darasa hilo na kudai bado ana haki zake anazifuatilia.
Askari wamedai kwamba mimi niwapishe watoto. Sasa ndio tuko kwenye mchakato wa madai. Madai sasa hivi nakwenda na katibu wa chama cha walimu wa mkoa pamoja na katibu wa chama cha walimu wa wilaya kumuuliza mkurugenzi athibitishe kama kweli alinipeleka au hakunipeleka, au kama alinilipa, kama kweli alinilipa. Sasa mimi nikawa nimewaambia kwamba mimi watoto sina mgongano nao, basi mimi watoto nitawapisha kidogo, basi mimi nimekuja kwenye madai.